Watazamaji wa City Cobra TV, ladies and gentlemen, Alain Idrissa Le Padri, tulikuwa tuko bado tuna zagara zagara mitaani na kwa sasa tumemkuta binti mmoja alikuwa ameketi, acha tumuulize jina yake. Vipi mama?
Poa.
Kwa majina wanakuita nani?
Matilda.
Wanakuita Matilda. Matilda, wewe ni mkaji wa nchi gani?
Norway.
Unakaa Norway. Na hapa kwenye tuko Kyaka, kitu gani ulikia fanya hapa Kyaka?
Kutembea.
Ulikia tu tembea. Kabla ufike Norway ulikuwa unaishi Kyaka ama uko sehemu nyingine ambayo ulitokea?
Congo maybe.
Ulitokea Kongo. Mako ulitokea Kongo na kwenda Norway.
Yes. No, Uganda kisha Norway baadaye.
Sawa. Na hapa Uganda ulikuwa nikala mkampi gani?
Kyaka.
Ulikuwa nikala Kyaka. Na Kyaka mzone gani? Kyaka iko na mazone za mingi. Sasa ulikuwa nikala mzone gani?
Mkondo.
Ulikuwa nikala Mkondo A.
Hey.
Tukumbushe kwa bashirani yako wenye ulikuwa nikala pale mkartia Mkondo. Wenye unakumbuka?
No, ni wa mingi, siwezi wasema.
Tuambie tu barafiki yako wawili wala watatu.
Barbara, Asante na Janet Mwiza, bamingi tu.
Janet Mwiza. Lakini mbona tusikia mwata Blood Boy Official? Wala hela kwa rafiki yako sana.
Yes, Blood Boy na SL.
Na wengine. Gift.
Yes.
Sasa acha tuko tunakuuliza tu si vile. Gisi Kyaka ya zamani uliachaka na gisi Kyaka unikutana unakuta Kyaka iko namna gani? Tukumbushe kwanza.
Fresh.
Unakuta fresh. Kitu gani kiona kinabadilika mchaka?
Kila kitu yani.
Saa unapasha sema zamani tulikuwa nakosaka ya time zamani, lakini masiku mimi nakuta vilisha kwa hivi.
Batu huku actually wamekuwa wabose. Bamingi wamekuwa wabose. Something is ku expect.
Maki nyungu kama unazaniaka tu hapa ngali maboru mwa hivi migondero.
Yes.
Lakini sasa unakuta manjanja.
Manjanja and yani Bukere nilifika kisha nikakutana nini? Etage. Sasa kitu nilikuwa na si expect hata kidogo.
Kweli. Na ile wakati ya zamani hapa ya Bukere mlikuwa mnaoneka move wapi?
Kuvibanda au kunyumba mtu.
Mubibanda. Batu ngapi ndio walikuwa na televizio bolia Kyaka mu Mukondo biko na televizio?
Sio television. Ni nini mwa hivi? Nikakobi.
Kakobi.
Yes.
Kakobi. Na jugo uone kukala kakobi unashoteana kwanza mai.
Yes.
Wala unalimiana shamba.
Yeah.
Na chakula gani mlikuwa mnakula sana ile wakati? Chakula nyolikuwa unapenda wewe mbele utoke Kyaka.
Nyama.
Kwa nyama.
Yes.
Na sasa tena chakula. Ya mchomo wala ya kupigia?
Ya mchomo.
Maana sasa nikakuwewa pale chini na kuzia kama mchomo takadai. Acha tunataenda basi. Sasa na leo hii kule kwenye huko Norway ushakuwa na mchumba? Hauna hata mchumba mume na kusumbua sumbua.
No, we no. No.
Lakini wapi?
Batu wa kusumbua wakosake lakini sio mchumba.
Ni nani? Huko na bangapi wa kusumbua kwanza?
Ba
Na sasa ulitoka kwa kuna hata muliachaka mwenye ulikia salimi.
Mweliajaga mwenikia salimia. No comment.
No comments. Tuambie kwanza jina ya boyfriend wako mnapendaka.
No comment.
Kweli? No comments.
Yes. Anajijua.
Anajijua. Maana kama tani basita kila mtoto ni mie, ni mie, ni mie.
No, anajijua yeye ni mmoja.
Hapana, sasa watazamaji wanataka wajue mchumba wa nani wa Mati.
No, anajiamini na anajijua. I will not say.
Kweli. Kweli.
Nataka mwibe.
Sasa wako kamtangaza wanambiwa. Maana nawezi mtiana kustati.
No.
Sasa hapa kwenye huko sasa ulirudi huko nikala mzoni gani masiku?
Tamba viniga.
Wewe nikala Intambabiniga. Na Intambabiniga unikute kwa namna gani?
Poa tu.
Umeyafurahia sana.
Sana.
Sawa sawa, sasa tuelezee namna gani yako ya kwanza kufika mu Norway. Kulikuwa kama vitu gani ama kitu gani ulianza lia urudie ama ulikuwa unalia ubakie kule?
Nililiaga nirudi.
Unajua nini?
Yes, juu huku make na juu ya ba friend na juu ya nini mazingira. Najua mazingira ya kule na ya huku haiko vimoya. Huku nezi lamka just unakutana pale rafiki yako mnaanza cheza, mnaanza chezea yani everywhere, yani mna feel free, mko na freedom ya kuwa kila fasi. Lakini kule unajikuta like yani ni kuikala munyumba. Yes, maana mkitoka mnatoka na mtu mkubwa. Kama wewe anaweza miaka 18 huwezi ukaenda nje wewe peke yako utembee just. Yes. So yes, yani mtu alikuwa like ha feel freedom.
Maana njoo kinacha tu nakumbuka huko. Yeah.
Lugha hausikii nini ya like
Na kule mki Norvege wanasalimiana kai.
Hvordan går det?
Nini?
Hvordan går det?
Vuldan gode bote. Sawa sasa Vuldan gode. Na wakati unatafuta laga mtu mki Norvege unasema mimi naenda, utasema mki Norvege.
Ha det bra.
Eh?
Hade bwa.
Hare bwa. Sawa basi. Acha ewa ile lugha ni danger. Sasa bazungu kule saa unapita munjia. Habaguse ngozi yako banga bakuguse banashangala kuona uko black.
Hapana.
Natangia huko kule Ulaya kuna mtu ashakuchamba kima juko mweusi.
No.
Hakuna.
No.
Yaani kule hakuna racism.
Haki ya Mungu.
Sasa tuko tunakimbilia mbio mbio, kipindi chetu ni Kyaka Tukumbushane. Show yako nye ya kwanza sasa ulikuwa Kyaka. Si vile? Na show gani ya kwanza ya danger yenye uliingiaka ndani?
Nilikuwa na siaka ingia mwisho. Me na mimi naonaka like wakati ni Refugee Day njo naona like wasanii wa nini wa sweswe wanakiambia pale Mkondo to school.
Yeah.
Lakini mimi nasiaka na napendaka, lakini nasiwezi ingia ndani juu nilikuwa mdogo.
Ungali ka petite. Maana unafaa kuleta miaka 10. Mimi naosha unasha komala. Eske unaweka pale ukosa hata miaka kama 12 la 10 na miaka kenda zile ukosa pale.
Yeah. Wapi?
Ngoja kwanza ndarudia kubia miaka ya nyuma. Sasa kanyimbo gani kenye mkwani mpaka na rafiki yako na mngali watoto, kanyimbo na mngali watoto kulikuwa nakumbukaka ukatuimbia hapa tukasikia kale kanyimbo.
Ah,
Watazamaji tuko na Matilda Roma anatuimbia kale kanyimbo ji. Kama Afrika, anka kitoka mubutoto.
sijue hii.
Basi mtoto kuna hakuna mwana yaimba na ngali mtoto.
Sikumbuki.
Nakumbuke amkuimbaga za nyimbo yasi kakuku kama mama mati kanakula bunyama bwetu. Akuimba kale kanyimbo. Ukaimba kako. Tilda. Musalu waka mudogo lakini hapa Kyaka. Mlikuwa mnaenda kupokelea soya wapi? Na ulipokea kusoya?
Yes.
Na ulikunyako. Unaweza mimi naweza fanya hicho nikufikishie soya Norway. Unaikumbuka kweli?
Tulikuwa tunapokelea Mkondo B. Yes.
Soya yako.
So yangu ya batoto.
Sawa. Ya watoto.
Yes.
Pale sio ngali muloko, na ulikuwa ni kunyako.
Yes.
Sawa. Sasa unaweza pima kutuelezea kwanza maisha yako ya kwanza. So ulipandaka mwavyo. Justo ulikuwa mkondo kwake avyo. Bongo kweli. Sasa yako ya kwanza tuelezee ilikuwa kama mwavyo, ulikamataka kiti ama ulizania biko hai?
Kweli. Kwanza wakati tulipandaka, mtu anakuwa kama yake sa mwenye kuendea kama mkimkenge mwa hivi, kisha unajikuta yani uko naenda and then unajikuta mwamvio ndani. Yes. Sasa unajikuta mwamvio ndani katikati. Ah, unajili hii ni nyumba biko ae. Jina wewe uko unaona watu bashajipanga bashaikala. Sasa ile siku mimi nilikuwa like na sijue kama kumbe kila mtu anakuwa shapanga fasi yake.
Naam.
Yes, namba.
Ukatende ikale ikala ikala tu.
Yes, wanakuwa tia namba ya fasi. Sasa mimi nenda ikala hako. Make nitasha.
Nasema kama unaenda kutapikaka.
No.
Au kutapikako?
Mwambie mtu anaweza tapika.
Jua ni tapika.
Mara ya kwanza mtu anakuwa na ile pupa, so usipata hata hiyo wakati ya yes.
Ya kutapika. Yeah. Sasa na ile chakula yenye wanakula mwavyo. Basi ulikuwa kula mkondo kweli Mati, tusidanganyane.
No.
Juu kule kwanza watu mkondo hapa Kyaka ni mbilibo, mukene, maharagwe, vijumba, virai, mabogi. Shamule sasa mwavyo banakuletea bimwa hivi. Ulibisikia kai?
Ba kwanza chakula balitaka kuko nini mwa hivi zamani kamo. Sasa mimi nilikuwa nasema asini balitia mo sukari. Yes.
Kumbe ubizoe.
Sasa walitia mu chakula sukari. Sasa ile siku nilienda njala mpaka Norway. Yes, nilikuwa nakula nasikia make ni kama chumvi wametia sukari, nasema ase kama ni.
Kweli? Sukari tena wanatia momba. Pia uvieleo viko viko tu babi.
Yes. Yes, viko viko. Sasa nilikuwa na like na sivizoe.
Naam.
Nikasema hapana, mimi siwezi kula chakula hivi. Nikifika Norway without it.
Kweli? Sasa na isa ulirudia huko maroli bikula.
Yes.
Basi tangia ufike Norway tena ushapanda avyo. Na uko unaenda wapi?
Yes. Na nikoenda tu mafasi za Norway, Sweden.
Unafika Sweden. Kutoka Norway mpaka Sweden walipanga.
Haivuki 1000.
Na ushakuwa boss $1000.
No, so dollars, no.
Noko. Sibona manoko ziko yule kushinda dollars.
Hapana.
Iyo franga kule inaita manoko. Kule kuna kwa Vikingi. Ushafika kwenye wale wa Vikings wanakuwa.
Yes.
Na mimi sikwenda fika kule utapanipelekaka. Watazamaji wa City Cobra tuko tunaenda malizia na ni ya mwisho mwisho. Na sasa ndani Norway ndaka na babako na mamako wala na tuna familia fulani hivi.
Babangu na mama na wadogo zangu.
Ulienda kama familia. Na mpaka leo ungali tuko familia.
Yes.
Au yakamata kwako.
Yes. Hapana.
Jua nini? Ungali mineri.
Niko African.
Okay. Au ifone tu na bazazi.
Yes.
Sasa manake hapa ukapata mchumba nyo na kutosha kunyumba.
Mpaka niolewe ndio nitoke.
Sawa, mujikaze mumoe atoke kwao asikuwe narudi. Mbona unacheka tena? Niko nakuombea maombi tena unacheka. Ona sasa yako mwana. Mama Mati, eske unaweza pima kutuambia kidogo kunako mabadiliko ya mazingira?
Ama challenge gani ambayo ulikutana kule wakati ulifika Norway?
Challenge ya food, chakula.
Kweli? Maki mkulia watu wanataka Banorski. Ndio wanawaitaka. Wakaji wa Norvege ndio Banoshki.
Yes.
Chakula ya Banoshki na chakula yetu sheba Kongomani wala Baganda, ilikuwa vigumu kwenu kuyazoea?
Of course ilikuwa vigumu.
Walikuletea chakula gani ndio kakushinda?
Bia mingi tu actually. Tukisema pilao, kuko bibanatia katia kamo. Yes. Tukisema like tuseme sio huku na tunapigaga hii mayani, hii mboga mayani tunaipiga. Right? Lakini kule wanaipiga, mimi nilikuwa nasia kula kusalati. Then yabo banati.
Hapana salade ndio unasema mwanglais, mkisema nataka kachumbari. Ndio kachumbari. Kisha kachumbari ni yapi na salade ni?
Hapana. Kachumbari ni ile ni green pepper.
Ndio salade mkisabo.
Kachumbari ni green pepper.
Sasa niambie sasa salade mkiswahili.
Yes. Salsishu.
Sasa na kachumbari mu français. Si ndio ile ile. Sasa watende basi kwa kuletea salade.
Yes, wakaniletea salad and then nikasema like mdogo wangu akisema make mie ndakula mayani, mie niko mbuzi. Make mie niko mbuzi. Ile siku like nilikuwa nasikia kula ku apple.
Yeah.
Kwa hiyo hapo zilimaliza pale kama wiki. Niko nakula nasikia mbona kama bimai tu.
Biko hai.
Ngekuwa hata fene bandu si wangetia hapa.
Makula kwa fene.
No.
Mimi nenda na wangu mukavere anabuweka. Aki mimi wangu ndabuweka na utiata makwapa. Kama tanicheke basi. Je fene mimi napenda sana. Sasa utuelezee juu kiezoea Norvege lukamatia wakati ngapi?
Kuzoea bie maana nikisema kwamba right now niko kama Norwegian mwaka.
Ndio kazoea.
Yes.
Yodi. Na kule Norvege mshapima sikia siku moja vya balozi, vya bafumu Norvege?
Hapana.
Au yabisikiaka?
Unaweza kalala na nje na hakuna kitatokea.
Na bamwiza bakiake banakia banaiba hata banabomola.
Hapana, no.
Sasa kule Norvege kwanza ngwatu kwa watu wanabakaka Norvege.
Ah, babakaji? No.
Au yabasikiaka? Tangia huko yasikia vya vile.
No.
Na mtu anakufa na sumu.
No.
Kweli?
No.
Kwa kwanza nikwambie, garçon wa Norvegien wanamtaka banani banoshki. Garçon wa Norvege sana kuona wewe fio ya Kiafrika. Tangia huko mu Norvege ushawahi tongozewa na mtu wa Norvege?
Muzungu?
Mzungu.
Yes.
Naona baitikaka.
No.
Jani nini sasa unaogopa lule lurangi lwako?
Sipende wazungu tu.
Kweli? Na watu wa Norvege habana discrimination.
No.
Sawa sawa basi mama Matilda. Matilda, swali ya mwisho basi kwa kuweza kufunga ukurasa huyu, sababu tuko mkipindi ya Kyaka Tukumbushane na tumeweza kumwaunga kwa dada wetu ambaye ni mkaaji wa hapa kwetu Kyaka, lakini alitokaka kidogo. Kwa majina anaitwa Matilda from Norway na tuko naye hapa. Wengi tunaongeaga tu kwa masimu na muya muonaka. Bengine wanamtia kwa mastati, wanamuona kwa mastati za ba metre me hamia mutao. Le padri niko naye hapa live, niko namugusa nywele. Kila kitu iko tayari. Sasa na ndio maana tunataka atujulishe kule Norvege anaingia mkanisa gani?
Baptist Church.
Banani?
Baptist.
Ni aba African.
Yes.
Ewa, mimi niko namzogeza juu kwa vile hivi. Unaona kwa fali wale fali sikio hivi. Jo ashaanza kwa anaongeza tu bakule. Na hapo tulikuwa unajua lugha gani na lugha gani?
Swahili, Kinyabwisha na Kagegere nilikuwa naanza kajua kagentoka mkicha membi.
Kashatoka.
Yes.
Maana pale sasa unataka niambia mkegere kuya utasema nini?
Acid.
Sasa kama mimi nakatala kuya juu nibembeleze.
Sijui.
Ah, Sarah Queen atakwambia nani? Acidi jo. Samahani kuya. Si ndio vile? Sawa sawa basi mamangu. Watu gani ambao unaweza samahani kwanza. Tangia huko Norvege. Ushawahi sumbuliwa na watu wa Mwafrika hivi wanakusumbua sumbua mashida zao fulani wanataka onje uzimalize?
Yes.
Bangapi?
Ba mingi.
Tupatie hata list hapa. Tuambie walikuwa watano kwanza wale mpaka nishaba block.
Hapana. Sio kila mtu mwenye anaweza omba msaada sio anaweza wa block. No, because
Na mimi le padri nishakulomba msaada.
sijui.
Na Jabless.
Sijui.
Na Sharifu. Awe lomba. Taza lomba sasa. Tunaya utablokaka. Sasa message gani ambayo unaweza patia wa ndugu zako wa Afrika wenye biko hapa ama par samani kule kule Norway unaanza tumika?
Yes.
Unafanya kazi gani? Unasukula maiti. Unatumika mu restaurant. Unatumika mu kibanda.
No.
Au unaomba tu mu kanisa?
Mbotike.
Unatumika mu boutique.
Yes.
Courage sana. Sasa message gani ambayo unaweza patia wakaaji wenye bangali mu Afrika?
Kama washapoteza tumaini, sababu kwa mtu alituambia kase kule kwenu watu wapotezake tumaini hivi hivi. Sasa message gani ambayo unaweza patia watu wangali mu Afrika basikate tamaa wala wasifanye nini nini nini, eh? Pana message yako.
Okay, mimi nisema hivi kwamba kila mtu ni refugee, eh? And si pia tuliendaka kama refugees. So mimi nasema kila refugee hapa mwenye iko hapa Kyaka ajikaze, and siku tu itafikaka atakuyaka tu naye, maki atafika tu Norway, yani wakuwe patient.
Sawa. Kisha mimi sasa nikapata saa ya Amerika.
Yes. Eh, ba
Tutaonana ka ejo mko Norway.
haiko nini, haiko nguvu. Yes.
Sasa najua nini nyi bamusika wa kule Norway. Kama bagarso ba kule wanachelewa kubaoa. Jua ni usikia ni solicito kumi nikuoe nende na Norway. Au ni unaweza itika sasa mie nikuoe nikutoshe Norway tuishi na wewe Kyaka.
Yes.
Kweli? Uko tayari?
Inadepend na mapenzi.
Eh.
Kama nakupenda ikanikam.
Kweli? Sawa. Jabless, mnasikia? Watazamaji wapendwa, acha tumwache basi aweze akasalimie baadhi ya marafiki zake, ndugu zake wenye yuko dunia nzima, wenye wako wanamfuata sasa ku channel yetu ya City Cobra TV. Salimia basi unaowapenda.
This is yani ni kama niko naambia wenye yuko Norway au wenye yuko everywhere around the world. Not Uganda, not Kyaka. Lakini maana nezi waambia this. Kama mnataka mpate furaha, visit Uganda. Visit your home country.
Yes.
Guys, huku ndo tulitoka, tulizaliwa huku, some of us tulizaliwa huku, wengine walizaliwa Kongo, walifika kuna ni wadogo. Mukie visit some of your old friends, fasi kwa mlikuwa mazingira nafasi make mu feel ngizi mlikuwa zamani, mu feel free here. Hata kama mnasemaka, hata kama wengi of you there mnasema kwamba seo huku mkifika huku watawaloga nini na nini.
Kweli?
Mungu anakuwa shapanga.
Jokes wanasemaka.
Yes.
Na batalogiwa na biko kule kule.
Mungu anakuwa shapanga maisha yako. Kama Mungu ashasema kwamba utakufia Kyaka, hata ubakie kule tu utakuyaka.
Naam.
Hiyo kifo tu itakuletaka hapa na utakufiaka tu hapa hapa.
Naam. Naam.
Guys, visit and msikie furaha, mkule mchomo, everything iko here. Mkule fene na vingine.
Yeah. Na mkutano tunataka kula mchomo sai. Sasa Matilda, acha nikuulize swali kabla hujasalimia. Wapi nyuma shamba ya nani ya spaghetti na kwaka wapi wala makaroni? Shamba wanaelimia wapi?
Sijui.
Aweka wanaelimia.
No.
Lakini ushaona mbegu ya spaghetti.
No. No.
Abaelimaki wanaelimia mshamba ya wapi? Kufasi ya mai wala kumajio?
Spaghetti mimi nafikiria ni banaitengenezaka mihindi.
Wala makaroni. Mumihindi.
Yes.
Makina to spaghetti natoka mumihindi. Maka spaghetti ukaisaga inatosha bunga mihindi.
Yes. No. Kuko ngizi banaifanyaka na machuma kisha
Tuko sinicheka na City Cobra. Twende basi.
okay, kuko ngizi banaitiaka na machuma kisha banakuwa na isagasaga and then kuko machuma chuma mwa hivi banapitiza pitizaka ndani ndio sasa zinakuwa spaghetti.
Spaghetti.
Yes.
Sawa sasa Mama Mati, niko na watoto baine. Niko na bamusika bangu hapa baine. Na wale bamusika baine kila musika iko na kaka yake. Maana niko na wagarso wangapi?
Moya.
Watazamaji wa City Cobra TV ameweza kunikamata basi acha nimalizie, uwasalimie ndugu zako wote biko dunia mzima biko nakufuata sasa kwa mitandao yetu ya City Cobra. Tunakuachia wakati wa kuwasalimia.
First mimi nasalimia my dad. Alafu pili mimi nasalimia my brother. Mimi nasalimia pia my sisters Naomi and Sophia, which is Safari, and Priska and Faibe and all my friends Vumilia na kila mtu, Rachel, Esther, Ruth, kila mtu.
Kila mtu. Na mie na Jabless.
Nawe? Yes.
Watazamaji, ilikuwa ni kipindi kinachoitwa Kyaka Tukumbushane, na kama mlifurahia mazungumzo haya, sema shukrani kwake Alain Idrissa Lepad, pasi na kumsahau Jabless Strong ambaye alikuwa nyuma ya makamera. Mimi nasema tena bye bye, lakini kabla sijasema bye bye, acha nimwambie mama Matilda atuongelee neno ya kusema kesho ni mupokero, na nyie wote mnahitajika mwende mupokee, mutwale haki yenu. Ayaseme mudrugo ya Kinorway.
I morgen det gratis mat. Dere ska få gratis mat i morgen.
Atatusemea tena City Cobra TV ni sisi kwa sisi mkinorway. Sisi kwa sisi. Maana shie kushie.
City Cobra TV. Det er oss på oss.
Agisanti.